Mimi nadhani imefika wakati sahihi wa sisi kuweza kupanga mambo yetu. Najua kwamba hutaki kufanya kazi katika kampuni yetu. Hilo ni sawa, ni maamuzi yako. Lakini katika ile kampuni, muda na wakati wote utakapoamua kufanya kazi, milango basi iko wazi kwa ajili yako, mpenzi wangu. Lakini ninachotaka ambacho tuweze kuzungumza hapa ni kwamba mimi na wewe ni lini ambapo tutafunga ndoa yetu. Tayari tumeshamaliza shule na tuna uwezo wa kufanya chochote kile tunachokitaka bila kuwa na kipingamizi chochote kile.
Nakuelewa mpenzi, na naelewa zaidi hicho ambacho unachokimaanisha, lakini nikuombe usubirie kidogo niweze kupata kazi na niweze hata kupata pesa ambazo zitaniwezesha hata mimi na wewe kuweza kusapotiana. Sitojisikia vizuri kila kitu ukiwa unatoa wewe. Nataka tusaidiane mume wangu. Najua kwamba wewe una uwezo wa kutoa chochote kile unachokitaka, lakini naomba univumilie kidogo. Tunaweza tukaendelea na hizo process nzima za kuweza kupanga mambo yetu, lakini muda wa kufunga ndoa ukanipa muda kidogo.
Tanya, mpenzi wangu, mimi nataka uniamini na nataka utambue kwamba mimi sio rafiki yako tu, lakini ni mume wako mtarajia. Na nataka uelewe kwamba vile ambavyo wewe unavyotaka kunisapoti mimi ndivyo ambavyo hata mimi nataka kuweza kukusapoti. Niruhusu niingie katika maisha yako, niruhusu nifanye kitu katika maisha yako na kuweza kuyabadilisha maisha yako. Naamini kabisa kwa kufanya hivyo nitakuwa nimemsaidia mke wangu kipenzi.
Nakuelewa Richard, nakuelewa kabisa, lakini ninachoomba ni mimi niweze kujaribu mwenyewe. Sio kwamba sikupendi wala sikuamini. Ninafanya hivyo, lakini nahitaji na mimi niweze kutafuta pesa na kisha niweze kusimamia mambo yangu. Sio kila wakati utakuwa unanipa pesa pindi mama yangu atakapohitaji msaada wangu. Nitajisikia vibaya. Nahitaji na mimi niwashike mkono. I hope umenielewa mpenzi wangu.
Basi kama umekataa kufanya kazi katika kampuni yetu, nitakutafutia kwa marafiki wa baba yangu, ili mradi tu mimi na wewe tuanze kujipanga kuhusiana na familia yetu.
Bosi, nadhani mimi nimeshakueleza kabisa, mimi sikuja hapa kwa ajili ya mahusiano. Nilikuja kufanya kazi. Kama kweli ulinikubali mimi kuweza kufanya kazi katika kampuni yako kutokana na zile qualification ambazo nilikuwa nazo, sasa kwa nini mbona unanisumbua kama mtu ambaye nilikuja kuomba kazi kwa kupitia njia ambazo zisizokuwa sahihi? Eti bosi, kuna kitu gani kingine ambacho mimi nilikuahidi? Mimi nilisema ninachoweza kukuahidi ni mimi kufanya kazi kwa bidii na si vinginevyo.
Sikiliza nikwambie, wakati nakupatia hii kazi nilikwambia nakupa kazi kwa sababu mimi ni bosi wako, na kama unataka kuendelea kufanya kazi hapa itabidi uweze kunisaidia kitu ninachokitaka, kwa sababu kumbuka, uko katika probation. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunifunga eti kwa sababu mimi nimekuachisha kazi. Hakuna. Maybe nikasema kwamba hauperform vizuri kazi yako. Unafikiri ni nani ambaye anaweza kukuchukua na kukuweka sehemu yoyote?
Hivi unawezaje kufikiria vitu kama hivyo? Hujui kwamba vinaweza vikakuharibia na kupoteza taswira nzima ya kampuni yako? Ngoja nikwambie bosi, mimi nimekuheshimu sana katika kila maamuzi ambayo unayoyafanya. Wakati mwingine unanipa kazi kupita kiasi, wala sijalalamika kwa sababu nimezoea kufanya kazi sehemu ambazo kunatangazwa vita kila wakati. Bosi, tafadhali hebu nitizame mimi. Nina ndoto, nina watu wanaonitegemea. Hebu usiniharibie maisha.
Kama unafikiri kwamba utakuja kunipangia mimi ni nini cha kufanya, nikwambie kabisa kwamba hiko kitu hakitawezekana, kwa sababu mimi binafsi ninachotaka ndo hicho, na nilikwambia tokea mwanzo nina kazi nyingine za kukupatia za binafsi. Ulifikiri kazi nyingine ni zipi hizo? Sikiliza nikwambie Siara, mimi sio baba yako mdogo, wala mimi sio mjomba wako, wala mimi sitoki kijijini kwenu. Mimi ni bosi wako, na kama unataka kuendelea kulipwa mshahara lazima uweze kuheshimu maamuzi na matakwa yangu.
Hivi unafikiri kwamba utakuwa unaniendesha mpaka lini? Sikiliza nikwambie, sitokaa nikubali kitu kama hicho.
Utaamua mwenyewe ni nini ambacho utakachokifanya. Wewe si ndio bosi na mimi ni mfanyakazi. Nazijua haki zangu vizuri.
Madam, ningependa uweze kunielezea vitu vingi zaidi. Na kiukweli samahani kwa wakati mwingine kwa kuwa nakusumbua, lakini ningependa kusoma na kuelewa zaidi. Najua kwamba mimi ni katika wale wanafunzi ambao wanapenda kuelewa kwa sababu mimi maisha yangu yanategemea na hichi ninachokifanya. Na hapa nilipo, rafiki yangu ndo ambaye anayeniwezesha mimi mpaka kuja kusoma. Sitaki kumwangusha. Madam, naomba unisamehe kama nitakuwa nakukwaza.
Kwanza ninachofurahia ni kwamba unasoma kwa bidii, na hilo ndilo la msingi kabisa. Hayo masuala mengine ya kwamba unasomeshwa na rafiki yako ni wewe kuweza kumwonyesha huyo rafiki yako kwamba hakutumia pesa vibaya. Alitumia pesa aweze kukusomesha akiamini kwamba you can do better. Kwa hiyo wewe jitahidi usome kwa bidii ili uweze kukamilisha na kuyafikia malengo yako kwa wakati.
Nashukuru kwa hilo na ninakuahidi sitokiangusha chuo hiki. Nitajitahidi kusoma kwa bidii na kuhakikisha kwamba yale yote yanayofundishwa ni kwamba nayaelewa na kuyafanyia kazi. Miss Green, kiukweli nafarijika sana kukutana na walimu ambao wenye msaada kama wewe. Nafarijika pia pindi unaponisaidia kwa sababu nilijua labda ni lazima tutoe pesa ziada ili kuweza kufundishwa ziada ya pale darasani.
Ninachotaka ni nyinyi nyote muweze kufanikiwa katika maisha yenu. That is very important to me. Kwa hiyo sio lazima niweze kukuchaji kama nina time ya kutosha kabisa kuweza kukusaidia. And you need to understand that. Umenielewa vizuri? Sasa ni wewe kutuprove kwamba kile ambacho tunakifanya ni sahihi kwa kufanya vitu ambavyo vitaleta matokeo chanya na sio negative.
Nimekuelewa. Nashukuru kwa hilo. Nimekumbuka sana nyumbani. Lakini nikikumbuka yale ambayo yaliyonitokea pindi nilipokuwa nyumbani, kwa kweli nahitaji kufanya vizuri zaidi. Unajua maisha ya hapa ni magumu kwa sababu watu wengi wamekaa na upweke, na kama hauna mtu wa kuzungumza naye, maana yake ni kwamba unaweza kukaa siku nzima hata hujazungumza na watu. Kila mtu yuko na mambo yake.
Nakuelewa Lara, but ngoja nikwambie,
utazoea. Hata mimi nilipokuja hapa mwanzoni, kwa kweli niliogopa. Nikaona ni maisha gani tena haya? Nakuja kuishi maisha ya tofauti. But siku zilivyoenda mbele, nikajiona mbona I'm okay. Ni maisha tu ambayo watu wamejichagulia kuweza kuishi kulingana na namna ambavyo wanavyofanya kazi. Hapa watu wanafanya kazi 1, 2, 3 mpaka 4, tofauti na nyumbani.
Kiukweli mwanzoni niliogopa. Niliangalia kila mtu, nikaona jinsi ambavyo wanavyoishi. Nilitamani kurudi. Nilijihisi mpweke. Niliona kama nimepoteza kila kitu. Na unajua nyumbani nilikuwa na uhuru, nilikuwa na marafiki, nilikuwa nina watu ambao wananisujudu. Lakini hapa ni kama vile nimekuwa takataka. Hakuna mtu ambaye ananiona wala kuongea na mimi. Ina maana nisingekutana na we Milen, maana yake ni kwamba ningebaki peke yangu. Na hicho ndo kitu kilichoniogopesha kuliko vitu vyote.
Inaonekana huko nyumbani ulikuwa ni mkubwa mpaka watu wanakusujudu, maana yake ulikuwa na a lot of money. Hapa hata ukiwa na a lot of money ni ngumu watu kuweza kujua. Kila mtu yuko na mambo yake. Na mimi nilifurahi baada ya kusikia kwamba umetoka nyumbani Tanzania. Na nilifurahi kwa sababu niliona kama nimepata ndugu ambaye nimetoka naye sehemu moja. Na ndio maana nikakupokea na nikaweza kuzungumza na wewe. Kwa hiyo karibu sana. Ukiwa na changamoto yoyote, Milen niko hapa, unaweza ukaniuliza na nitakusaidia.
Asante kwa kweli, nimefarijika.